Najua damu ya Yesu ina nguvu kupita kiasi na ni bure, ni bure tu. Na leo tunaishiriki kwa wazi, kwa uhalisia zaidi. Mwambie Bwana.
Simama, kaa nyuma yake, maana bado nguvu inatembea kwenye mwili wake.
Kwa jina naitwa Mwamvua Polinari, natokea Nyabange.
Sogeza mic.
Natokea Nyabange. Kwa madhumuni yangu nilikuwa nimemleta binti yangu, lakini mimi nilikuwa na mpango kwenda hospitali.
Ulikuwa na mpango kwenda hospitali.
Ndio. Nikapigwa x-ray, maana nilikuwa na mgongo unaniuma, kiuno kinaniuma.
Tumbo linauma. Kila nikipima nakuta amiba. Sasa nilipofika hapa nikasema ni bora nianzie hapa. Nitakapogundulika na tatizo au sina ndio nitaenda kuingia.
Okay.
Lakini nilipoingia kwa mchungaji, jinsi alivyoniambia ndivyo jinsi nilivyo.
Ndivyo ulivyokuwa unaumwa.
Ndivyo nilivyokuwa naumwa. Mwenyezi Mungu.
Ndio, tumbo limekusumbua kwa muda gani?
Na kama miaka 3.
Miaka 3.
Nikienda hospitalini kupimwa naambiwa na amiba. Na period ikawa zimekata.
Period ilikuwa imekata kwa muda gani?
Na kama yani mwaka mmoja. Hii miezi mingine ilikuwa inakuja nusu nusu, ila imeziba kabisa mwaka mmoja.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Na tumbo limekusumbua kwa muda gani?
Na miaka 3.
Miaka 3. Na kifua?
Yaani kifuani nilikuwa nikihema nasikia maumivu makali, nafanana kama nimebeba mizigo. Mabegani uzito. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kiuno kimekusumbua? Kuna sumbua na kiuno pia?
Kiuno pamoja na mgongo. Nilikuwa nikikaa hata usiku nikilala mpaka niweke mto. Kiuno chote kinauma, mgongo unauma na waka moto. Nishanunua madawa ya kuchua, nimechua kila siku nachua, hata leo nimekuja huku nikachua. Lakini nashangaa kwa sasa hivi nimekuwa mwepesi, maumivu siyasikii.
Ah, kiuno hakisikii tena?
Sisikii.
Inama tuone. Tumbo, Kifua hivi labda hivi.
Yaani nimekuwa mwepesi.
Mwepesi, hamna kitu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kwa kweli.
Mshangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Maria Gesiani, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Mimi nilikuwa natoka uchafu sehemu za siri kwa miezi 6.
Kwa muda gani?
Hadi nilikuwa nikikaa na watu na naogopa. Ulikuwa unatoka harufu kali. Baada ya mtumishi bado kuingia, walipokuwa wanasema omba giza za naomba nguvu za giza zitoke. Nilisikia kitu kama kinamiminika sehemu za siri.
Kikatoka. Haleluya, umepona. Nimekwambiaje? Kwamba leo hii ndio mwisho.
Kinaondoka Kingine kilichokuwa kinanisumbua ni tumbo.
Utumbo.
Tumbo. Tumbo lilikuwa linaniuma sehemu chini ya tumbo. Nilikuwa nasikia kama kitu kinazunguka tumboni kama na mtoto.
Sasa hivi?
Kwa sasa hivi sisikii kitu chochote.
Na wewe Amen.
Asifiwe. Naitwa Asifiwe Minja, nimetokea Kahama.
Asifiwe Minja from Kahama.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu ameniponya. Wakati nimeondoka hapa kwenda kuombewa hapa madhabahuni, yani nilisikia uzito mpaka nikawa nasikia kama nimekuwa mimi ni gogo kabisa. Nikamwambia dada, hebu kwanza niende uani, nikaenda uani nikarudi. Sasa nikasema nitaweza kusimama Haja ndogo.
Ulienda haja kubwa haja ndogo? Hakuna kitu ulichogundua?
Hapana.
Okay.
Lakini nilikuwa ni mzito yani kiasi ambacho yani kama nimebeba jiwe kubwa. Basi wakati umeniombea nikasikia kifua kinanibana na mgongo. Lakini wakati umeniombea vimeisha vyote, nasikia sasa hivi ni mzima kabisa, niko huru.
Kabisa kabisa.
Namshukuru Mungu.
Unaweza kuinama ukarusha teke.
Yani ninainama niko vizuri kabisa.
Kwa hiyo mtu akija vibaya vibaya unampiga teke kabisa.
Yani kabisa. Na huu mguu ulikuwa unakufa ganzi, lakini sasa hivi umeisha.
Umeisha kabisa.
Namshukuru Mungu.
Haleluya.
Asante Baba.
Ubarikiwe sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Maria Loizi, nimetokea Bukanga. Wakati nakuja nilikuwa nasikia tumbo linaniuma, yani vichomi vya ajabu. Hata kipindi nimefika hapo nimekaa, nimeenda pale kunywa chai, wakati namaliza kunywa chai mimi mpaka nimejiinamia hapo, tumbo lilikuwa linaniuma vibaya.
Na tumbo limekusumbua kwa muda gani?
Tumbo linanisumbua zaidi ya miaka 2 sasa hivi. Yaani tumbo likiamua kuuma sometimes natembea mpaka nimejiinamia. Lakini wakati umeanza hapo maombi kutuombea, nimesikia kitu ghafla kama kimeshuka. Na baada ya hapo sikii tena kitu.
Na itakuwa tena.
Amina.
Haleluya.